Yes, kama Marafiki Station tuko kwa ajili ya kupa elimu. Leo tunajifunza kitu kimoja, tufahamu aina ya nondo, ila pia tutafahamu idadi ya nondo. Tunapozungumzia tani moja ya nondo inakuwa ina contain na nondo ngapi? Nondo ziko aina kama mbili tofauti tofauti. Yaani tunazungumzia utofauti wa nondo kwamba kuna BS 300 na kuna BS 500. Tunapozungumzia BS 500 tunamaanisha kwamba ni nondo ambazo ni imported, tunasema ni British Standard. That's why tukizungumzia BS 300 ndo nondo ambazo tunazitumia zaidi kwa nchi yetu ambazo tunasema roko. Hizi nondo roko zinapatikana nchini kwetu. Kuna viwanda, baadhi ya viwanda ambavyo vinazalisha hizi nondo vikiwepo kama vile City Steel na Rosia, na kuna baadhi ya makampuni mengine madogo madogo ambayo yako mengi yanazalisha hizi nondo. Na hizi nondo sometimes zinazalishwa kupitia vyuma chakavu ambavyo mnaviona vinaokotwa. Basi hivi vyuma hupelekwa kiwandani kuyeyushwa na kutengenezwa tena kuwa ni vyuma kwa mfumo kama vile nondo na baadhi ya aina nyingine ya nondo. Hizi nondo ziko kwenye size tofauti tofauti kutokana na nchi tofauti kuweka viwango vya nondo. Basi kuna viwango standard ambavyo viliwekwa kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti ya ujenzi, hata kwa ajili ya kuunda vitu. Kama vile kuna aina au size ya kwanza ya nondo ambayo tunaiita zaidi kama vile R6, that's why tunasema ni nondo milimita 6. Hii nondo milimita 6 ina hii tunazungumzia milimita 6 ni ile thickness. Tunapozungumzia size tunamaanisha thickness na sio urefu. Urefu ni kingine, ila hapa tutazungumzia zaidi ni thickness. Kwenye hii milimita 6 inakuwa ina thickness ya hiyo milimita 6, ila pia hii ili ikamilike tani moja huwa ina contain zile rollers, I mean roller au zile nondo 200, 375 kwa ile tani moja zitakuwa zile roller 375. Basi kwenye hizo 375 itakuwa imecontain uzito wa tani moja. Tunapozungumzia tani moja ni sawa na kilo 1000. Na kwa standard hiyo basi kwamba nimepigia hesabu ya kwamba kila roller kwa standard ambayo inatakiwa iwepo na kilo 33. Hivyo basi na nondo milimita 8 zenyewe kwenye tani moja huwa zina contain nondo 211, na nondo milimita 10 zenyewe kwenye tani moja huwa zina contain nondo 135. Nondo milimita 12 zenyewe kwenye tani moja zina contain nondo 94, na nondo milimita 16 zenyewe kwenye tani moja zinakuwa nondo 53. Nondo milimita 20 zenyewe kwenye tani moja zinakuwa nondo 34, na nondo milimita 25 zenyewe kwenye tani moja zinakuwa nondo 22. Nondo milimita 32 kwenye tani moja zinakuwa nondo 13, na nondo milimita 40 zenyewe kwenye tani moja zinakuwa nondo 40. Yaani zitakapokuwa nondo 40 basi zitakuwa tayari zimetimia kilo 1000. Kwa mantiki hiyo hizi nondo zinakuwa zimetimia tani moja. Na pia hizi nondo zote tulizoziona, hizi nondo kwa standard au kiwango cha nchi yetu zinatakiwa ziwe zina urefu wa mita 40, nini, wati ziwepo na urefu wa futi 40, I mean mita 12. Yaani mita 12 ni sawa na futi 40. Kwa hiyo kwa standard ya nchi yetu waliweka kwamba hizi nondo ziwepo na urefu wa mita 12 ambazo ni futi 40, na hizi nondo zote kwa viwango tofauti tofauti ziwepo kwenye grade mbili. Tukizungumzia zaidi husiana na BS 300 na BS 500, tofauti yake ni nini hizi nondo? BS 500 hizi ni tunasema ni nondo ambazo zinaweza zikawa zinakunjika na kurudi, na hizi mara nyingi hutumika zaidi kwenye ujenzi wa magorofa au majengo ambayo ni imara zaidi. Yani mtu ataka ajenge majengo ya muda mrefu ya kudumu kwa muda mrefu, basi hutumia hizi nondo BS 500. Na BS 300 zenyewe hazihimili ile kukunja na kurudi, kwamba ukikunja sana hii nondo inaweza ikakatika au itakatika. Hivyo basi hizi ndo tunazungumzia ni BS 300 ambazo zinatengenezwa zaidi kwenye viwanda vya kwetu sisi wenyewe. That's why niweze kusema kwamba kama hauja subscribe kwenye channel ya Marafiki Station, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo watu wanajifunza, Teknolojia tofauti tofauti, ujuzi na vitu ambavyo wasivyovifahamu kupitia channel yetu Marafiki Station. Napenda kukaribisha uweze kusubscribe hapo chini kwenye hilo neno lililoandikwa subscribe. Gusa hilo neno na utakuwa umejiunga kwenye jumuiya yetu Marafiki Station. Utajifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na jamii yetu inayotuzunguka, ila pia teknolojia na vitu ambavyo usivyovifahamu, ila pia burudani, vichekesho na vitu vingine vinapatikana katika channel yetu ya Marafiki Station. What we do, let me say bye. See you next time at the profit time. Enjoy the time.